Hija ilo kamilia, ilo mabururi sawia, janna ndio wake ujira. Labbaik Allahumma, Allahumma labbaik, jainaka Allahumma fi baitika al-atiq, labbaik Allahumma, Allahumma labbaik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, tupo katika masiku matukufu na hii ni hija yetu. Mimi naitwa Ayubu Mgema na kama unavyoona nyuma hapa nipo Masjidul Khair, maeneo ya Vingunguti hapa. Tunajaribu kutazama waumini ambao ndo Waislamu wenyewe. Tunaijua hija lakini pia Eid al-Adha tunaipa nafasi gani? Tutakwenda kuzungumza hapa na Waislamu wawili watatu. Lengo ni kuweza kuifahamu Alhabib, lengo ni kuweza kufahamu yale ambayo yalikuwa mazuri. Kama unavyoona wengine wao kushiriki katika vitu hivi sio mambo yao. Alhabibi, salamu alaykum warahmatullahi.
Assalamu alaikum.
Khairi mzee wangu. Mzee wangu anakuita nani?
Assalamu alaikum. Amesema Hamisi.
Sheikh Hamisi, walilahi alhamdu, tumetoka kutekeleza swala ya dhuhuri, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala. Kikubwa tupo katika masiku haya kuelekea katika sikukuu ya kuchinja. Niambie, ni furaha kwa nafasi yako, ni furaha gani uliyokuwepo nayo baada ya kutoka kwenye Eid al-Fitr na sasa tunaitafuta Eid al-Adha?
Ni furaha kubwa, nashukuru alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atujalie kila la heri. Mwenyezi Mungu atujalie baraka njema na riziki iliyo halali na tufanye ibada kwa ujumla.
Lakini kuna ibada kubwa inayopatikana ya kuhiji. Wapo watu katika masiku haya wanakwenda kuhiji. Vipi wewe umeshawahi kuhiji
Nashukuru bado sijawahi kuhiji, ila
na matamanio yako yakoje kuitekeleza ibada hiyo?
na matamanio yangu nategemea Mwenyezi Mungu akinipa uhai na uzima, na mimi nitashiriki katika ibada ya hija.
Alhamdulillah. Kule kwenye ibada ya hija kuna sehemu inaitwa Jamarati, watu hurusha mawe. Kile kitendo cha kurusha mawe kule unakifahamu ni kwa ajili ya kitu gani?
Kile kitendo cha kurusha mawe nasikia mashehe wanasema ni kwa ajili ya kumpiga ibilisi,
Kumpiga shetani.
kupiga shetani.
Na kitendo kile alikifanya nabii gani? Kwa hao au mashekhe ambao umeweza kuwasoma?
Yuko tabia nilikifanya, lakini kidogo nimemsahau.
Mimi nikushukuru bwana, Allah akulipe kila la kheri. Ni kweli, lakini na huyu nabii naye tukimjua itakuwa vizuri. Naam, mtazamaji na watu kama ambavyo wanatoka hapa msikitini. Akhui, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Shekhe, wewe wanakuita shekhe nani?
Mimi naitwa Yusuf bin Saidi.
Sheikh Yusuf Mwenye Saidi.
Yusuf bin Saidi.
Yusuf bin Said. Alhamdulillah, jina zuri wazazi wako wamekupa.
Alhamdulillah.
Tupo katika masiku haya kuelekea katika Eid al-Adha. Niambie wewe kama kijana, una ndoto gani na wewe siku moja uweze kwenda kufanya ibada ya haji?
Inshallah nia ipo na nazidi kumwomba Allah na maandalizi ya kibinadamu ili Allah Subhanahu wa Ta'ala anifanyie wepesi katika hii nguzo ya Uislamu ya hija niweze kuitimiza inshallah.
Kitu gani kinakushawishi sana kwenda kutekeleza ibada hii? Nini matamanio yako?
Matamanio yangu kwanza kabisa, kwanza kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ni nguzo katika Uislamu. Lakini cha pili pia vile vile kuna malengo, yani kuna vitu najifunza ndani ya hija. Viko mafunzo mbalimbali ya kiucha Mungu, lakini pia ile kufika kwako katika sehemu kama zile unapata hisia fulani juu ya dini, juu ya maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu. Matamanio yako ukifika eneo hile ni sehemu gani haswa ambao unasema dah, ya Allah niwezeshe mimi nifike, na ni ndoto yako wewe ukifika hiyo eneo utasema Mwenyezi Mungu nakushukuru nimefika katika sehemu ambayo nilikuwa naiota kwenye ndoto zangu?
Sehemu ya kwanza kabisa, kwanza kwenye ile Al-Kaaba yenyewe. Hii ndio sehemu.
Au ndo wale wanaofika pale wanalia fulus.
La, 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 hapana. Kwa sababu mimi sifikirii katika nafsi yangu kwamba kuomba tu yale ambayo matamanio yangu ya kidunia, kwa sababu lengo na maksadi ya kuletwa katika maisha ya dunia ni maandalizi ya maisha ya akhera. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa, kwanza kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukubali juu ya maisha haya dunia na kwa ajili ya maisha ya akhera vile vile. Kwa hilo ndio jambo la kwanza kabisa.
Naam.
Kwa hiyo hivyo vingine ni ziada, kwa sababu hata usipoviomba pia Allah atakupa vile vile kwa njia nyingine yoyote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukadiria kukupatia.
Vinakuja. Ile sehemu ya Jamarati umewahi kuisoma?
Jamarati nishawahi kuisoma.
Pale kusudio linakuwa ni nini?
Katika jamarati kusudio pale kwa, lakini sina elimu nao zaidi katika jambo hilo.
Naam.
Maanake nisije nikaelezea kitu ambacho sijakiingia in deep zaidi.
Twaib, uko sawa?
Lakini ni sehemu ambapo maanake watu wanakuwa wanarusha vijio, si ndio? Bila shaka ni katika sehemu ya jamarati. Lakini japokuwa tunaambiwa kwamba tunampiga sheitani, lakini wanasema si kwamba ndio sheitani yuko pale ndio unampiga mawe.
Kuna watu wanampiga na huku wanakemea shetani mkubwa.
Haimaanishi jambo kama hilo. Kuna mafundisho ya kiucha Mungu pale. Yapo mafundisho ya kiucha Mungu hasa.
Na nabii gani ambaye alilifanya hilo na sisi ambao tulokuwepo huku tunachukua kwa mafundisho ambayo kwa elimu yako ndogo ambayo wewe umeisoma?
Mimi kwa elimu yangu ndogo, kwa sababu vitendo vingi vya hija vimetokana na Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo
Umetisha. Umetisha. Bwana, nipe kikombe, nipe kikombe, umetisha sana. Ni Nabii Ibrahim. Labda kuna vijana wengi wana ndoto ya kufanya ibada hii ya haji lakini haya hawayajui. Wewe unasemaje?
jambo la kwanza kabisa, ili tupate hamasa juu ya swala zima la hija, kwanza tuisome ibada yenyewe ya hija, historia yake, yale matendo yote jinsi yalivyokuwa yametokana katika zama hizo za Nabii Ibrahim na Ismail alayhi salam.
Naam.
Na tukishasoma tutapata motisha na hamu na raghba kwa ajili ya kuendea hiyo amali.
Sheikh Yusuf, nimefurahi sana kukutana naye. Hebu ifungue hii uone ni nini. Sijakuwa nimekupa bomu. Fungua hapa watazamaji waone. Mtazamaji ni Yusuf huyu. Yeye ni miongoni mwa watu ambaye amenijibu vizuri swali langu kwa ufasaha. Ni nini iko habibi?
Hichi ni kikombe.
Basi hiko Africa TV tumeamua tukupe utapokunywa chai katika sikukuu ya Eid al-Adha, ukumbuke kwamba kuna Waislamu wenzio tulipita na tukakupa zawadi hiyo. Neno lako kuhusiana na zawadi hiyo ambayo sisi tumekukabidhi.
Mimi neno langu kwanza niwashukuru. Niwashukuru kwa sababu redio nyingi au vipi nanu hizi television nyingi wa baadhi yao, yani kama tutafanya vitu kama hivi pia kuna motisha fulani inapatikana kwa vijana. Lakini cha pili pia vile vile kwamba hichi mnachokifanya Mwenyezi Mungu akuzidishieni kheri zaidi, na isiwe ni mwisho bali iwe ni mwanzo na ni jambo endelevu pia kwa vijana wengine, ili mradi kupata hamasa mbalimbali kwa ajili ya jambo lao la dini.
Amin, amin, amin. Allah akuhifadhi.
Allahumma amina. Kwa sote inshallah.
Shukrani sana Sheikh Yusuf. Ni Sheikh Yusuf huyo. Yeye akiwa ameupiga mwingi na kunionyesha kuwa mambo mazuri. Kuna sahibu wangu hapa, ngoja nipige naye story kwanza. Anampongeza mwenzie, hongera. Mambo vipi?
Safi safi, habari.
Safi ndugu yangu, heri.
Heri heri.
Wanakuita nani wewe?
Sharifu Muhammad.
Sharif Muhammad. Wewe ni mkazi wa hapa Vingunguti.
Ndio ndio.
Niambie, siku moja una ndoto na wewe kwenda kuhiji.
Inshallah Mwenyezi Mungu akiniwezesha nitaenda.
Kwa nini matumaini yako makubwa sana kwenda kufanya ibada hiyo?
Matumaini ni makubwa kwa sababu natamani, kwa sababu ni ibada muhimu sana, lakini sasa shida inakuja uwezo. Mwenyezi Mungu bado hajanijalia, lakini kama unapatikana au anatokea mfadhili, mimi hata kesho naenda.
Umemaliza mambo yako? Maana unasema vijana shida tunaenda haji lakini hatumalizi mambo. Yaani watu wengi wanakwenda alafu wakirudi wanafanya yale yale ambayo yamekatazwa. Yaani kwa mfano mtu alikuwa mlevi, Allah kunusuru wewe pamoja na mimi. Mtu alikuwa mlevi, anakwenda kuhiji, anarudi anakuwa tena mlevi.
Mimi Mwenyezi Mungu kama atanijalia nitaenda kule. Kama yale masuala ya zamani niliyokuwa nayo kwanza nimeshaacha, ina maana sasa hivi nimejikurubisha zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masuala ya ibada. Kwa hiyo natamani nikipata ile nafasi ndio nitazidi kuwa mcha Mungu zaidi.
Bwana, mimi nataka nikupe zawadi lakini si zawadi yangu. So umeona mwenzio ulompongeza nilimuuliza swali akapata. Uko tayari?
Ndio inshallah.
Mtu akiwa ni mgonjwa na anataka kwenda kufanya haji, yeye anafanya haji?
Kama ni mgonjwa atakuwa anafanyiwa
Yani mgonjwa anayemfanyia ni nani? Ni mtu yoyote ambaye anaruhusiwa kwenda kumfanyia?
ni watu wake wa karibu zaidi, watoto wake ndio wanakuwa wanatoka kwa kwenda kumuhijia yule mzee wao.
Sharti la huyu ambaye anakwenda kumfanyia anatakiwa na yeye aweje? Ameshafanya haji au hata kama hujafanya unaruhusiwa kwenda kumfanyia?
Unatakiwa wewe umeshafanya ile hija, kwa sababu ufanye lile jambo ambalo kwa unalielewa wewe mwenyewe. Unajua hija inakuwa hivi, na maana yule ninaenda kumfanyia sifanyi kimakosa, nafanya kwa kuelewa mimi mwenyewe. Ina maana hija iko hivi. Kwa hiyo unamfanyia huyu kwa Asha.
Uko vizuri, umetisha sana. Na kikombe na kofia nikupe nini? Kofia zile za kepu kama vijana walizovaa zile.
Ya Kiislamu.
Wewe mimi nimekupenda, nimekupa option uchague.
Nipe tu kikombe kwa sababu
Alhabibi nipe kikombe, na Alhabibi naye anasema nipe kikombe hiyo kama zawadi yangu na mimi nikikaa. Ni kweli wewe mgonjwa ambaye una ugonjwa usiwe na shaka kama ni mgonjwa wewe pia unao nafasi ya kufanya haji kwa wakati wako.
Unaweza ukampa mtu wako wa karibu akakuhijia, lakini kama mtu wa karibu huna, pia zipo taasisi ambazo zinaenda kuwafanyia watu haji, lakini sharti wanakwenda kufanya haji na wao waweze kuwa wameshafanya haji. Ifungue Alhabibi. Nani umeniambia unaitwa?
Sharifu Muhammad.
Sheikh Sharifu, ifungue hiyo. Fungua kwa huku. Fungua kwa huku. Sheikh Sharifu naye ni miongoni mwa watu ambao wamepata kikombe kama umekiona bwana Sharifu. Kikombe kina nembo ya Africa TV, umeona eh? Niambie hisia zako zikoje baada ya kupata na umekifanyia kazi, maana vijana wengi maswali kama haya nakutana nao hawawezi kuyajibu.
Kuhusu hichi kikombe.
Tumekupa zawadi Alhabibi hiyo. Ukinywa chai unatukumbuka.
Hii nitamkumbuka Mwenyezi Mungu pamoja na nyinyi. Ni zawadi ya Africa TV, TV ya Kiislamu, TV ya kidini. Ina maana ni zawadi ile kwa ni bora zaidi. Kwa hiyo hichi nitakutumia kwa ajili ya kunywa chai na masuala mengine ya dawa dawa, kwa sababu mimi nafanya masuala ya tiba tiba.
Mtu wa sunna, dawa ya vitu vyetu ipo.
Mtu wa sunna. Zipo nyingi tu.
Kuna kijana anaitwa Swaleh ni mgonjwa,
Ndio. Inshallah akiwa tayari kuna dawa unamwandalia basi anakunywa.
anapona.
Anapona.
Haya, neno lako kwa vijana wa Kiislamu ambao wanatutazama hivi sasa kuhusiana na swala zima la haji. Wapo ambao wana uwezo wa kwenda kufanya ibada ya haji lakini hawajaipa nafasi kubwa, ni matajiri. Kuna vijana matajiri wana mali, lakini swala la kwenda kufanya ibada ya hija wao hawalitolei macho.
Au mimi nawashauri kwanza, wanatakiwa kwanza wafanye ibada, wamjue Mwenyezi Mungu na mtume wake na wajue dini yao, halafu wafanye hili swala kwa sababu ni muhimu na ni nguzo ya tatu. Ni nguzo ya tano, hijjul bait man istata'a alayhi sabila.
Uko vizuri.
Kwa hiyo wanatakiwa waende tano, ni nguzo ya mwisho.
Nitakushangaa tatu. Haya, tano.
Hijjul bait man istata'a alayhi sabila, mwenye uwezo.
Mwenye uwezo.
Kwa hiyo kama wao uwezo wanao ndio wanatakiwa watekeleze, kwa sababu ukisema mimi nasubiri niwe mtu mzima au niwe mzee, itakuwa bado ni shida, hujui mwaka gani unaweza ukafariki.
Umetisha.
Inshallah.
Nikushukuru sana.
Amen.
Na mtazamaji wa Africa TV, kama ambavyo unaona hivyo, ni vijana hao ambao wao alhamdulillah kichwani wako vizuri na wanasema ukiwa kijana una nguvu ndo kipindi kizuri cha kwenda kufanya ibada. Usingoje uzeeke ndio uende kufanya ibada. Wakati una nguvu ya kutosha ndio muda mzuri wa wewe kwenda kufanya ibada ya Idi. Sio Idi Mwaita, ibada ya kwenda kuhiji, usije ukasema ibada ya Idi. Mimi nikushukuru wewe ambaye tulikuwa wote kwa niaba ya timu nzima. Endelea kutazama Africa TV. Hii ni hija yetu. Mimi naitwa Ayubu Mgema, dakika 15 za moto kweli kweli. Nikutokea hapa katika Masjid Al-Khair Vingunguti. Mimi naitwa Ayubu Mgema. Endelea kutazama Africa TV, kwani Africa TV ni mwongozo wa maisha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa ila liqa, ma salam.
Ya hija ilo kamilia, ilo mabururi sawia, janna ndio wake ujira. Labbaik Allahumma, Allahumma labbaik, jainaka Allahumma fi baitika al-atiq. Labbaik Allahumma,